Abu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abu Jadawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Karibu katika Tareikh. Mimi ni Hasani Yusuf na leo katika Tareikh tutamwangalia kiongozi wa Hamas aliyepambana na Israel. Yahya Sinwar ni nani? Huyu ni kiongozi maarufu wa kikundi cha wapiganaji cha Kipalestina cha Hamas. Yahya amekuwa na nyadhifa na ngazi za juu za jeshi na za siasa katika vuguvugu ya Vuha of Hamas, na sasa ni kiongozi wa makao makuu ya kundi hilo mjini Gaza. Yahya alizaliwa mwaka 1962 katika kambi ya wakimbizi ya Khan Younis iliyopo Gaza. Alikamatwa na kuhukumiwa kifungo cha jela miaka 4 mwaka 1988 baada ya kupatikana na hatia ya kuunda kikundi cha Al-Jihad cha Dawa, kikosi cha usalama wa ndani cha Hamas. Wakati alipoanzisha tawi hili, kulikuwa na harakati za kwanza dhidi ya Israel. Yahya Sinwar aliachiwa kutoka gerezani mwaka 2011 wakati Israel ilipokubali kuwatoa wafungwa wa Kipalestina gerezani ili wapate wanajeshi wake. Miaka miwili baada ya kuachiwa kwake, alichaguliwa kuwa mkuu wa ofisi ya Hamas, na mwaka 2015 Marekani iliongeza jina lake kwenye orodha ya magaidi wa kimataifa. Mnamo mwaka 2017 alichaguliwa kama mkuu wa kikundi cha Hamas katika Gaza. Yahya Sinwar amekuwa ni kiongozi mkuu wa Hamas na aliyepambana vikali dhidi ya Israel. Alianzisha jihadi ya dawa, kundi la Hamas, katika harakati za mwamko dhidi ya Israel mwaka 1987. Mwaka 1988 alikamatwa na kufungwa kwa muda wa miaka 4 gerezani, na tarehe 18 Oktoba mwaka 2011 alikuwa mmoja wa Palestina 1027 walioachiwa uhuru na Israel kama sharti la kuachiliwa kwa wanajeshi wake wa Israel. Aprili 2013 alikuwa mjumbe wa vuguvugu la kisiasa la Hamas, na mwaka 2015 Septemba 8 Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani iliongeza jina lake kwenye orodha ya magaidi wa kimataifa. Mwaka 2017 mwezi wa pili tarehe 13 alichaguliwa kama mkuu wa ofisi ya siasa ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Mwaka 2020 tarehe 2 mwezi wa 4 aliionya Israel kwamba vifaa vya tiba vya virusi vya korona havitatumwa kwenye mwambao wa Gaza. Hamas itachukua vifaa hivyo kwa nguvu. Na mwaka 2021 tarehe 10 ya mwezi wa 3 alichaguliwa tena kuwa kama kiongozi wa vuguvugu la Hamas mjini Gaza. Watu wengi hawajui kuhusiana na Hamas, na leo tutakujuza kidogo kuhusiana hasa na Hamas. Hamas ni kundi kubwa zaidi la waasi linalopigana kwa ajili ya Wapalestina. Lilianzishwa mwaka 1987 na lilifahamika pia kwa jina la Harakati Muqawama Al-Islamia. Jina lake kwa Kiarabu humaanisha vuguvugu la Kiislamu, na Hamas imeazimia kuiangamiza Israel. Kundi la wapiganaji la Hamas ni moja ya makundi kadhaa ya wapiganaji wa Kipalestina ambayo yanadhibiti ukanda wa Gaza, eneo ambalo mara kwa mara hulitumia kukabiliana na Israel. Ghasia mbaya zaidi zilizuka mwezi huu wa 5 mwaka 2021, huku mamia ya roketi yakirushwa kutokea Gaza kuelekea Israel siku kadhaa, huku Israel ikijibu mashambulizi hayo katika eneo hilo, hatua ambayo imesababisha uharibifu huku ikiwacha makumi ya watu wakiwa wameuawa katika pande zote mbili. Jina lake kwa Kiarabu humaanisha vuguvugu la Kiislamu, na chanzo chake kilianza siku za kwanza za mapinduzi ya Palestina 1987 dhidi ya maeneo yanayokaliwa na Israel katika eneo la West Bank na ukanda wa Gaza. Hili ni kundi kubwa kabisa la Kiislamu miongoni mwa raia wa Palestina. Tangu lilipoanzishwa kundi hilo lina matawi mawili yenye malengo yanayofanana. Mojawapo ni kundi la wapiganaji la Qassam Linalosimamia mapambano ya kivita dhidi ya Israel ambao uwepo wake haujatambuliwa na Hamas. Upande mwingine kuna wingi wa kisiasa ambao lengo lake ni kujenga shule, hospitali na kusaidia jamii katika masala ya kisiasa na kiuchumi. Lakini tangu mwaka 2005 upande wa Kiislamu ulichukua mwelekeo tofauti, ikiwa ni ushirika kuwashirikisha kisiasa watu wa Palestina. Mwaka 2006 Hamas ilichukua utawala baada ya kupata ushindi katika uchaguzi wa bunge la Palestina, lakini ushindi wake haukudumu kwa muda mrefu. Hofu ya kisiasa ya kundi jingine la Al-Fatah ilipelekea kuingia katika mapambano ya kivita. Mwezi Juni mwaka 2007, makundi hayo mawili yalikabiliana katika vita vikali ndani ya ukanda wa Gaza kabla ya vita hivyo kukamilika, huku Hamas ikichukua utawala wa ukanda wa Gaza, huku upinzani wake wa kisiasa wa Fatah likitawala kutoka West Bank. Kwa Marekani, Kanada, Japani na Muungano wa Ulaya, kundi hilo la Kiislamu imeliweka katika orodha ya kundi la kigaidi kutokana na historia yake ya mashambulizi dhidi ya Israel na lengo lake la kutaka kuliangamiza kabisa taifa hilo, kitu ambacho imekiandika katika sheria zake. Wafuasi wa vuguvugu hilo ni halali, kwani wao wanapigania haki za Wapalestina. Bila shaka utakuwa umemjua kamanda kiongozi maarufu wa wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas, Yahya Sinwar, aliongoza mapigano dhidi ya Israel huko Palestina. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe Abu Jdawi Online TV. Mimi ni Hassan Yusuf.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.